Takriban kilomita 55 kutoka katika headquarter The Thinkers TV mpaka kufika wilaya ya Pangani. Ni kuhakikisha leo tunashuhudia lile tukio ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kabisa, tukio la utiaji saini wa mradi ya barabara Pangani kutoka Tanga mjini mpaka Pangani, ambapo takriban kilomita 50 zinaenda kufanyiwa kazi. Lakini hii ni matunda ya awamu ya tano ambayo wananchi waliamua kumchagua rais madhubuti ambaye atahakikisha basi atafanyia kila kitu kwa wakati. Hii barabara nyuma ilikuwa miaka 20 iliyopita ilikuwa kuna ahadi za hapa na pale, lakini mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wa mafanikio kwa wilaya ya Pangani. Na hii katika kulidhihirisha hili ni hiki ambacho kinaenda kutokea leo. Mmoja ya waziri ambaye tutakuwepo naye leo katika kuhakikisha hili tukio linaenda na ndo mgeni rasmi ni waziri wa masuala mazima ya ujenzi pamoja na mawasiliano, Mhandisi Kamwele, ambaye leo pia atakuwa ni mmoja wa wageni rasmi ambao watashuhudia hili tukio na kuliweka sign. Lakini halikadhalika mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shegela naye atakuwepo, lakini pia vile vile mbunge wa Handeni vijijini Mheshimiwa Mboni Mhita naye atakuwepo. Halikadhalika pia hata mbunge wa Muheza Mheshimiwa Adad Rajab atakuwepo katika kuhakikisha anashuhudia tukio hili. Halikadhalika pia mkuu wa wilaya ya Handeni DC Godwin Gondwe naye atakuwepo, lakini pia vile vile viongozi mbalimbali wa serikali kuanzia wilaya ya Pangani pia tukimzungumzia mkuu wa wilaya ya Pangani Mheshimiwa Zainabu Abdallah, halikadhalika pia hata mbunge Juma Aweso watakuwepo katika kuhakikisha tukio hili linaenda, na ndio wenyeji wetu katika wilaya hii ya Pangani, wilaya ambayo sasa inaenda kukua kwa kasi zaidi, na kulidhihirisha hili tukio ambalo linaenda kutokea ni la kihistoria. Maeneo husika ambayo yanafanyika tukio hili kama unavyoona ni eneo hili ambapo nyuma ya magari ndio sehemu halisi tukio hili ambapo linafanyika. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Kaa na sisi Thinkers TV kuweza kukupatia hizo taarifa zote, details zote katika kuhakikisha tunakujuza yale ambayo yamejiri kutoka hapa Pangani.
Nitumie nafasi hii pia makandarasi hao wako hapa na waahidi kabla ya kusaini kwamba kazi hii watafanya kama tunavyotaka wafanye. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kuwasilisha na asante sana.
Sasa zoezi la utiaji saini mkataba wa ujenzi wa barabara ya kutoka Tanga mpaka Pangani yenye urefu wa kilomita 50 linafanyika kwa sasa. Kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawakilishwa na Engineer Patrick Alon Mfugale, mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Barabara hii ambayo inawekwa saini siku ya leo ina urefu wa kilomita zipatazo 50, wakati taifa linaandika historia nyingine. Anayekuja sasa ni Mheshimiwa Engineer Isaac Alois Kamwele, mbunge, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Mheshimiwa, karibu.
Ndugu zangu Wanapangani, Wanatanga, na mimi leo ninayo furaha ya kipekee. Nimefurahi sana. Kwa kina mama, mnafahamu mtoto akiwa karibu na mama yake anakuwa na raha sana, anakuwa salama.
Mheshimiwa Waziri, huwezi kuziorodhesha kazi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano kwa muda mfupi zikaisha. Ni kazi kubwa sana. Itoshe kukupongeza wewe na wizara yako kwa namna ambavyo mnasimamia sekta ya ujenzi.
Hayawi hayawi, kazi ameifanya na mmesikia kilio chake. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, na nakushukuru pia umeanza kufungua barabara nyingi za mkoa huu, licha ya bandari, licha ya uwanja wa ndege, pamoja na Mheshimiwa Mfugale, tunawashukuru sana.
Jamani, hayawi yamekuwa. Pangani oye! Mheshimiwa Aweso, karibu sana.
Wanapangani, punga mikono tafadhali, punga mikono, punga mikono, punga mikono, punga mikono, punga mikono. Magufuli oye!
Mheshimiwa Waziri Kamwele safi. Mheshimiwa Shigela bomba si bomba. Waheshimiwa viongozi wote wa wilaya Pangani, mkoa, chama na serikali safi. Nyinyi je, safi? Mheshimiwa Waziri, mzee wangu Isack Kamwelwe mbunge na mzee wangu wewe Mheshimiwa Waziri, lakini mimi ni baba yangu. Lakini waheshimiwa viongozi wote, meza kuu, chama na serikali, wananchi wa jimbo hili la Pangani, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Wali mtamu sana kwa maini, lakini ukikaa sana unakuwa kipolo, na kipolo kikikaa sana kinachacha, mwishowe kinaumiza tumbo. Mheshimiwa Kamwele, wewe ni mzee wangu na umenilea, lakini kwa muda mchache, kwa kazi kubwa, leo umekwenda kutufuta machozi sisi wananchi wa Pangani. Hatuna lugha nyepesi sana na watendaji wako. Mwenyezi Mungu akubariki sana na akufanyie wepesi. Ukimuona kobe juu ya mti, huyo kobe amepandishwa, apandi mwenyewe. Na ukiona leo ujenzi wa barabara, leo hadi Mheshimiwa Mfugale yupo hapa, wataalamu wote, waziri yupo hapa, ni kwa sababu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye. Mtake ndio hivyo, mtaki ndio hivyo hivyo. Kuna mlemavu mmoja anampenda sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na hata Mheshimiwa Waziri Kamwele alivyokuwepo alikuwa akisisimkwa. Nimemletea zawadi yake, ni sadaka kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii ya Pangani. Naomba kile kigari cha walemavu kifike apewe mara moja haraka sana sana sana.
Naomba tupige makofi mengi sasa wakati Mheshimiwa mbunge anamkabidhi baiskeli ile yenye magurudumu pamoja na utiaji saini wa mradi wa ujenzi wa barabara ya lami kutoka Tanga kuja Pangani, lakini pia limeendana na swala hili la kumbukumbu la kihistoria, swala hili la kijamii. Hakika naomba Wanapangani tupige makofi mengi sana mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Hatimaye uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa barabara kilomita 50 Pangani leo umetiwa saini na Waziri Kamwelwe, na ni siku ya kihistoria, lakini tunao wadau wa maendeleo kutoka hapa Pangani. Naye mamangu, mama heshima yako, unaitwa nani?
Asante mwanangu. Naitwa Mwanahaji Muhammad.
Mwana Haji Muhammad. Naamini ni mtu ambaye kiukweli una watu nyuma ambao wanakuangalia kwa ukubwa wako. Kitu ambacho kimetokea leo kwa upande wako umekipokeaje?
Yaani furaha yake haiwezi kusemeka kwa sababu juu ya utu uzima wangu, lakini nilipomwangalia Yesu basi nikajihisi kama machozi nataka kutoka, yani ile furaha. Halafu ilikuwa ni historia kwa sababu mimi toka nimekuwa nimezaliwa 64 nilikuwa nasikia tu tutatengenezwa barabara, tutatengenezwa, kila siku ni historia yani kama mazungumzo tu. Tuliwakuta wabunge wengi wengi tena wakubwa waliopita kuliko ni huyu mtoto mdogo.
Hayawi sasa amekuwa kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kimetimia, lakini mwisho wa siku takriban kilomita 50 Tanga Pangani leo imetiwa saini na waziri pia masuala ya ujenzi na mawasiliano Mheshimiwa Kamwene, Mhandisi Kamwene. Lakini hapa ninao wadau wakubwa wa maendeleo, mmoja wa watu ambao walikuwa wanatamani tukio hili litokee leo na ni historia kwao. Pembeni yangu ninaye hapa Mtanga, lakini kushoto ninaye Mr. Luka, Mr. Cooper atatuambia yeye kwa upande wake amelichukuliaje tukio hili. Kwa Mtanga, ili tukio wewe kwa upande wako umelichukuliaje?
Yaani kwanza hakuna aliyetegemea kwa mwana Pangani, kwa mkazi wa Pangani, kwa wilaya yetu wa Pangani. Ni vitu ambavyo tulikuwa tunavisikia tu, yani ni vitu ambavyo tulikuwa tunaona haviwezekani. Yani vimeshindikana kabisa, kwa sababu toka dunia imeumbwa, sijui Sakura, Mkwaja, wapi, hawajawahi kuona lami. Umeona, toka kadunia kameumbwa, lakini leo kaja Mheshimiwa Naibu Aweso na awamu ya 5 hii ya serikali ya JPM, hapa kazi tu. Wanafanya kweli, wanafanya kwa vitendo, sio bra bra, yani ni vitendo. Lami hapo leo wamesaini kilomita 50, tena tunaanzia kuijenga hapa Pangani naelekea Tanga kilomita 50. Itajengwa ndani ya miezi 24, miaka miwili. Kwa hiyo tunawaombea uhai mrefu viongozi wetu hawa, haswa JPM na naibu waziri wake wa maji ambaye ni mbunge wetu sisi Jumaa Aweso, kwa juhudi wanazozionyesha kwa kweli tunawapa kabiga up, kabiga up, Hapo.
Sawa, Kupa, tumeona moja ya wilaya ambayo inaongozwa na vijana ni Pangani, kuanzia DC, mbunge, viongozi mbalimbali na nyinyi pia mkiwemo.
Yes. Na sisi pia tunaongoza kupitia sanaa pia vijana wenzetu.
Tukio hili limefanyika leo ni la kihistoria, na wewe ni mmoja wa mkazi na mtu ambaye umetoka kitongoji hiki. Labda una kipi hasa cha kukiongelea?
Mi niseme tu yote kwa yote, ilikuwa sisi tunahisi ni ndoto. Umeona, tulikuwa tunajiuliza kwa nini wilaya za wenzetu yanawezekanika, kwa nini wilaya yetu haiwezekaniki? Kwa sababu toka enzi za vizazi, yani tunasema wazee wetu waliotangulia, wengine mbele ya haki, wengine ni wazee sasa hivi, wengine kaka zetu watu wazima. Sera ya kila mheshimiwa ambaye alikuwa ameingia madarakani ni lami, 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 mtu anakaa mpaka anaondoka, hiyo lami hatuioni. Wengine tulifaidika au tuliwahi kuiona lami kwa sababu tunatoka nje ya Pangani, lakini wengi ambao wamekaa ndani ya Pangani hawakuwahi kuiona lami. Leo hii niseme tu Mwenyezi Mungu ampe uwezo mkubwa sana naibu waziri ama mbunge wetu Jumaa Aweso, kwa sababu ndiye mtu ambaye ameingia madarakani, amepigania sana, amesemea sana hili jambo mpaka Magufuli ambaye ni mwenyewe presida akasema hapana, kwa nini huyu kijana analia sana na Pangani? Ngoja nimsikilize. Amemsikiliza na leo hii watu wamesaini mkataba mnono, mkataba mzuri wa kilomita 50 kutoka hapa nilipo mimi Pangani kwenda Tanga. Kwa maana hiyo lami tutakuwa tunateleza, na nikwambie tu leo hii tuna raha pia. Hapo unaona baadaye kulikuwa mambo ya kuvuka ni matatizo, lakini kutawekwa na daraja. Kwa hiyo ukitoka zako hapa, unatoka zako kutoka Mombasa unaingia Lungalunga, Horohoro, Tanga mjini, unapita Pangani, unaingia kwenye daraja huyo. Nimesema nini kwani? Daraja.
Unaweza ukafanya ugomvi Pangani ukapita mbio tu kwa miguu mpaka jahazi lije.
Lakini yote kwa yote ni raha tu ya kwamba tuna amani sasa Pangani yetu, tutakuwa tunateleza, sio kama vile ilikuwa mzee mvua ikinyesha kesho usafiri. Tabu, njia yake inateleza, lakini ngoja lami ije, unasafiri tu, una haja ya kuangalia
Mwaka masaa mawili.
Dakika mbili tu umeingia Tanga.
Asante kwa time yako.
Nashukuru sana.
Haikuwa rahisi kukamilisha hili zoezi ambalo leo imekuwa ni historia kwa wilaya ya Pangani. Utiaji wa saini, lile jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kwa zaidi ya miaka 20 nyuma, leo linaenda kutimia. Kilomita 50 ya barabara ya Pangani kuja Tanga ama Tanga Pangani linaenda kuanza muda sio mrefu. Takriban bilioni 66 na milioni 800 zimeandaliwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara huu. Thinkers TV ni moja ya station ambayo leo imekuja na imekuripotia live kutokea Pangani. Naamini kuna vitu vingi ambavyo utaenda kuvifuatilia na kwenda kuviona kuhusiana na swala zima la barabara ya Pangani. Sasa kitu cha msingi ambacho unapaswa kufahamu, serikali ya awamu ya tano imedhamiria kufanya vitu vikubwa sana kwa wananchi wa Tanzania na kulidhihirisha hili. Tunaanza hili, lakini na pia tufahamu kwamba Oktoba 8 mwaka jana 2018 wilaya Pangani ilikuwa ni moja ya wilaya pia ambayo katika ukusanyaji mzuri wa mapato ilishika nafasi kati ya nafasi 32 ilishika nafasi moja hapo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tunaona wilaya Pangani inazidi kukua. Leo umetiwa utiaji wa saini, lakini kadri ya siku zinavyoenda Tanga inazidi kukua na wilaya zake. Mwisho wa siku ni kuhakikisha tunaonyesha umoja na ushirikiano kwa serikali ya awamu ya tano ambayo ipo madarakani sasa hii. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Salia nami kuweza kupata taarifa mbalimbali, lakini pia kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, hakikisha unafanya hivyo ili kuweza kupata update mbalimbali.